Kwa nini mali ya Waislamu yachomeke? Kwa nini mali ya Waislamu yaibwe? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuwekea inshua ya kutochomeka wala kuibiwa. Utakuta sababu mbili za msingi ndo hufanya mali ya halali. Mimi sizungumzi mali ya dhulma, manake mali ya dhulma hayana kinga. Mali ni ya halali, lakini utakuta sababu mbili za msingi. Moja ni riba, ya pili ni kutotekeleza zaka itakiwavyo. Mali ya riba, saa yoyote nyumba itasikia imeporomoka, gari utasikia tairi zimeshika moto, gari zimali imechomeka, kwa sababu ya mali ya riba. Kitu cha pili ni zaka kutotolewa kwa namna istahikio. Leo watu wamekuwa wakifunga hesabu ya mwaka hutafuta the good auditor, wakamleta kuweza kutathmini yale mali, lakini kwenye zaka hawaulizi. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika kwenye kutoa zaka, akatuambia wal amilina alaiha, na wale ambao kwamba watazisimamia zile zaka. Wewe una mali lakini pengine huwezi kujua maskini ni upi, fakiri ni upi, mwenye deni ni upi, ibnu sabili ni upi, fi sabilillahi ni upi, fi riqabi ni upi. Huwezi kuzijua zile sifa za wanaostahiki kupewa. Waweza kumuona mtu ana nguo chafu, kumbe ni tajiri bakhili. Naweza kumuona mtu amevaa uzuri, kumbe maskini msafi. Ukatukua tajiri ukampa zaka na maskini ukamnyima kwa usafi wake, na tajiri ukampa zaka kwa ubakhili wake. Sababu mbakhili hafui nguo, uona ye huvaa nguo ikachafuka mpaka ikikatika, ndo sema haina haja tena, akivua akaitupa, na nguo yenyewe pengine ameinunua Kongowea, hata simpia. Sasa makosa ni yako, uliekewa wewe mtu wa kukusimamia, wa kukuguide vipi utatoa zaka uwaweze kuzifikisha kwa wanaostahiki. Kwa hiyo khulasa, itau zaka ni kutoa zaka kuwapa wanaostahiki kupewa. Haitoshi kutoa tu ukasema mmeshatoa mimi, wala haitoshi kuziweka kando mpaka uzifikishe. Na zaka zimeruhusiwa kutolewa before ile time ya kutoa kufika, lakini ukizichelewesha, kukitokea mistake yoyote, wewe ndio utakao kuulizwa. Yani wewe ndio utakuwa masulia, wewe ndio utabeba jukumu, wewe utakuwa ndio responsibility iko kwako wewe. Mathalan, mimi zaka zangu nastahiki kutoa Ramadhani, naruhusiwa kutoa kuanzia sasa, in advance yaruhusiwa. Lakini mimi zaka zangu nizikutoa Ramadhani nikasema ningoje mpaka mfungo tatu, nijua kila nikikaa napata dhambi, mimi sijatoa zaka.